Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena na bashasha kuwa naye Sheikh wetu ambaye si mwingine ni Sheikh Suleiman, ambaye katika kipindi kilichopita aliweza kutueleza zaidi kuhusiana na kilichokuwa kinapatikana baada ya ndoa, na pia tukagusia sifa ambayo mwanamke anafaa kuwa nayo ndani ya ndoa, ambao tuligusia nadhani sifa moja, ikiwa unaambua mwanamke bora ni yule ambaye ni mwanamke mwema. Na insha Allah katika siku ya leo, mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangalia sifa zaidi za mwanamke ndani ya ndoa na pia mwanamume ndani ya ndoa, na tukirudi kwake insha Allah tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Asante sana dada Haifa.
Naam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'in huwa khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala khairi khalqihi wa afdali bariyatihi Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, katika kipindi kilichopita muda ulitupa wasaa kuzungumzia sifa moja tu, nayo ni wema au ihsani.
Ndiyo, ndiyo,
Tukasema sifa hii ni muhimu sana kwa mke kuwa nayo.
ndiyo.
Sifa nyingine ambayo inafaa iwepo na ni sifa muhimu sana, ukiuliza waume wengi, wanaume wengi ambao wako katika ndoa au mwanaume kwa ujumla, huwa ni kitu ambacho wanakihitajia, na umuhimu wa sifa hii ni kwa kiasi kwamba ikikosekana, bila shaka, yani wejua kwamba ndoa haitafanya nini, haitakuwa sawa.
Naam. Mm. Mm. Haitakuwa sawa. Naam.
Na sifa yenyewe ni nini? Ni heshima, respect.
Mm.
Kama tumesema kuna madhari, kuna maumbile ya binadamu yalivyo.
Mm.
Mwanamke ni madhharu ya jamal kama tulishaigusia na tutakuja kugusia kule mbele.
Mm.
Madhhar ya aljamil, miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu ni aljamil, mzuri. Inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda uzuri.
Mm. Mm.
Katika madhhar ambayo inajitokeza sana katika mwanamke ni madhhar ya jamal, ya uzuri, ya urembo, kupendeza.
Naam. Ndiyo.
Ndio maana mwanamke ukimwambia hajapendeza mtakosana. Maana anafanya shughuli zake zote ni kufanya nini?
Naam.
Ni ili apendeze, awe mzuri, madhari ya jamal.
Mm. Kweli.
Ama madhari ya mwanaume mara nyingi ni madhar inatokana na sifa ya Mwenyezi Mungu Alqadir ama Alqadir, yani mwenye nguvu, power.
Mm.
Na power popote ukiangalia, hata katika nchi zetu, mtu anataka power ikuwe nini?
Mm.
Respected.
Ndiyo.
Serikali inataka iheshimiwe, rais anataka aheshimiwe.
Kweli. Naam.
Na kitu chochote ambacho ni madhari ya kudra, ya uwezo, ya nguvu za Mwenyezi Mungu, ambayo ndo sifa kubwa ambayo amechukua mwanaume, yani ni madhari ya kudra, inabidi awe ni mwenye kuheshimiwa.
Mm. Mm.
Na kama kuna sehemu ambayo mwanaume hawezi kufunction vizuri, ni sehemu ambapo haheshimiwi na binadamu wote kwa ujumla. Nikisema kwamba ni madhari, simaanishi kwamba sisi wengine wanaume hatupendi vitu vizuri ama hatupendi kutokea vizuri au mwanamke hapendi kuheshimiwa na, lakini inaojidhihirisha sana ni sifa hii ya kwamba mtu anataka afanyeje, aheshimiwe.
Kweli. Kweli. Ndiyo. Ndio maana utakuta nguzo kuu ambao mwanamume huwa atasema ama mwanamume ambao unakutana naye anakwambia, mimi la msingi nataka heshima kutoka kwako.
Naam.
Ukiniheshimu naamini vingine vyote vitakuwa katika njia yake.
Aha.
Maana njia moja ya kuwa karibu na mwanamume ama mume wako ambaye amekuoa, naamini heshima inakuja kitu cha kwanza.
Naam. Na ndio utaona ni very natural mwanaume kuogopa kuoa mwanamke ambaye ana pesa kumshinda.
Mm. Kweli.
Kwa nini?
Mm.
Anahisi ya kwamba huyu kwa kuwa ana senti kunishinda, kuna kitu ambacho ni msingi cha msingi kwangu kitaondoka nacho ni nini?
Mm.
Ni heshima.
Heshima. Na pia hata si kwa upande tu wa pesa peke yake, hata upande wa kielimu.
Naam.
Kuna mwanamume hataki mzidi elimu. Ndio maana utakuta unaambiwa wewe kama mwanamume oa mtu ambaye angalau umemzidi katika elimu ama nyanja fulani ya elimu.
Umemzidi katika nyanja fulani. Naam.
Ndio utakuta unaambiwa kama wewe unajua umesoma university, mwingine anaendea yule msichana ambaye amemaliza kidato cha nne. Anajua hata kama yeye amesoma university ama amesoma degree, utakuta anaendelea mtu mwenye amesoma diploma, kwa sababu anaangalia huyu mtu kuna vile tutaweza kupeana heshima baina yetu kushindana na yule mwenye ako juu yangu kutokea maybe ataenda asiniheshimu.
Naam. Na hii ni sifa muhimu sana kwa wanawake na wajitahidi.
Mm. Mm.
Sasa hivi ukija kuangalia, kwa sababu tunaangalia matatizo yaliyopo sasa hivi ulimwenguni, Matatizo ambayo yameletwa na wimbi la feminism na feminist ya kuonyesha kwamba mwanamke ni sawa na mwanamume na kwamba sote ni sawa, kwamba wewe ukiwa head of the house itakuwa na two heads of the house, yani itakuwa na vichwa viwili kwa sababu ndo fikra ni kwamba ni usawa katika kila nyanja, lakini katika Uislamu la, hiyo fikra si sawa ya kwamba kuna mtu ambaye yuko juu lazima aheshimiwe, na ukiangalia riwayat nyingi sana zimekuja za Bwana Mtume kufikia kwamba Bwana Mtume anasema lau ningeamrishwa, lau ningepatiwa nafasi ya kumwamrisha mtu amsujudie mwenzake, ningeamrisha mke amsujudie mume.
Ndiyo. Linakuja kwa kasi sana. Mwanamume. Pia mimi naweza kuwa. Kweli kweli, ndio. Ndio. Ndio.
Hii inaonyesha nini?
Kwamba amepewa daraja yake na ana heshima yake.
Naam, ya kwamba hichi ndo kitu ambacho kinadumisha ndoa, kwa sababu nakwambia Uislamu hauangalii kwamba hatutaki kumweka mwanaume huko sema sisi ni male chauvinist na la, la, fikra yetu haiko hapo.
Na ndio maana walivyosema ndio.
Fikra yetu iko katika kudumisha ndoa, na ili ndoa idumu lazima kuna maumbile, huyu ameumbwa hivi, ni lazima maisha yaende hivi ili ndoa ile ifanyaje idumu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mwanaume lazima afanyaje?
Na ndio maana utakuta ni ngumu sana useme unaanza kupigana na mwanamume, kwa sababu utakuja mwingine anakwambia nipige sana kama wewe mwanamume.
Mhm. Mhm. Mm.
Mwisho wa siku akipigwa akiumizwa, yanazuka mengine.
Naam, ndio unajua kwamba huyu ni mwanaume mpeleka kotini na vitu kama hivyo.
Ndio, kwa sababu nguvu haziwezi kufanana.
Naam.
Nguvu za mwanamume na mwanamke ni nguvu mbili tofauti.
Mhm.
Mwenyezi Mungu ana hikma yake alivyompa mwanamume nguvu kivyake, na ndio maana wakaambiwa sana sana ni walinzi wa wanawake.
Ni kweli. Mhm. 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 Napozungumza kwamba hawako sawa, nisieleweke kwamba nasema wanaume ni bora.
Ndio.
Na hivi haya ni masuala mawili tofauti.
Kweli kweli,
Maanake katika ubora Qurani inatuwekea wazi, inatuambia inna akramakum indallahi atqakum, ya kwamba mbora kati yenu nyinyi nyote wanaume na wanawake, aliyekuwa mbora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mchaji Mungu zaidi.
ndio. Atkakum. Ndio,
Kwa hivyo inawezekana tukapata wanawake ambao ni bora kushinda wanaume na wanaume ambao ni bora kushinda wanawake, lakini kuna sehemu ambayo tunasema majukumu yanatofautiana, the roles differ.
ndio, sahihi, ndio.
Kuna roles ambayo mwanaume hawezi, hata akifanya nini hawezi, sawa.
Kweli.
Na kuna yale ambayo mwanamke akiachiwa hata akifanyaje atajitahidi, ila wachache sana ambao wametoka wataweza kufanya majukumu hayo.
Kweli.
Kwa hivyo ndoa ili idumu, kitu cha kwanza inafaa kuwe na nini? Na heshima. Heshima kwanza, inabidi umheshimu akiwa nyumbani kwako na zaidi akiwa nje. Kuna heshima ya kwamba mtu pengine umetoka na mke wako mbele za rafiki zako na nini, alafu unamkosea heshima yule mume, ndoa haiwezi kudumu.
Kibaya sana.
Inabidi chochote ambacho mume wako, hata kama nilikwambia pale mbele ya kwamba tunaweza tukatofautiana kifikra, kwa sababu sisi ni binadamu, kwamba mimi naweza kuwa na mtizamo wangu kwa kitu fulani na wewe unaweza kuwa na mtizamo wako kwa kitu fulani, lakini tukiwa mbele za watu inabidi uheshimu msimamo ambao ni wa nani, wa mume wako, na baadaye utamuita, mko naye miaka yote, mko naye nyumbani miaka hiyo, mtaishi maisha yenu yote, una chance ya kwenda kusema mume wangu baadaye, yeye mwenyewe atafeel ya kwamba huyu amefanyaje, ameni respect mbele za watu.
Ndio, ndio, kweli, ndio. Kweli. Kweli kweli,
Lakini pengine umeita kwenye mkutano wa familia, yeye ametoa nini, alafu unachangia unasema hata ingiliki akilini, mawazo gani haya?
haswa.
Ah, mbele za watu tena.
Hicho kitu ni kibaya, maana kinamshusha ile hadhi.
Naam. Aha. Sasa hili ni swala ambalo inabidi mtu ajifunze. Kwanza kumheshimu akiwa ndani ya nyumba, na pili kuheshimu hasatan, na hii ndio ya muhimu zaidi, anapokuwa yuko nje, na tatu ni kumheshimu pale ambapo hayupo, na hii ndo watu wengi wanapata challenges kipindi ambapo yeye hayuko, wewe pengine uko na marafiki zako na mnaanza kuzungumzia vitu ambavyo vinamkosea heshima yeye, yeye akija kujua kwake itakuwa ni vibaya zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo heshima ni kitu muhimu. Mtu ametoka pengine amekosewa heshima kazini, amefanya nini, alafu ameingia nyumbani, pia hapo unaanza kumkosea heshima na nakuambia bana, wanaume bana, ni wewe kweli, tumeona wanaume sisi.
Pia huu unamkosea heshima.
Ah, unafanyaje hapa?
Maana ni mtihani mkubwa, sababu utakuta hata ni heshima ambayo inatakikana kama alivyosema Sheikh.
Sasa mm, mm,
Utakuta katika familia saa ingine mume ametoka kazini amechoka, huwezi jua amepitia nini kule, ima ni bosi amemtukana, lakini atakapofika nyumbani huku kuna vurumai lingine, haukaribishwi hata kusema hata walau nikupokee mzigo wako.
mhm, naam, mm, mm, naam, mhm,
Ushaanza na matusi, ndio ushakwenda huko, umekwenda kukaa nje, Yani haujui pia hali ya mtu inavyoendelea, ndo ukakuja kwa conclusion.
mm, Naam. Na hili inabidi tuweke wazi, unajua, hasatan kwa kina dada zetu wa sasa na kina mama zetu, kwamba kumheshimu mwenzako haimaanishi ya kwamba wewe umejidogosha.
Naam. Ndiyo. Kweli.
Umeona? Wewe chukulia ni setup ipo ya kwamba wewe na mzazi wako inabidi mheshimu.
Ndiyo.
Haimaanishi wewe kwamba ukimheshimu mzazi wako kuna vitu umepungukiwa.
Ndiyo.
La, bali ndio inaitwa sifa ya ukamilifu. Umeona? Ukimwona mtoto anamheshimu mzazi wake utasema huyu mtoto amekuzwa vizuri, mtoto amekamilika, si ndio?
Ndiyo.
Kwa sababu huu ndio ukamilifu. Lakini sisi tunapoletewa picha ni kwamba wewe kila kitu atakachokisema mwenyewe, sijasema kwamba mawazo yake yote uyakubali, nimesema ni kuheshimu, na kwamba mawazo ndio watu wanatofautiana.
Kweli. Ndiyo.
Mtaketi, mtazungumza, utamwambia ndio, tena kwa heshima. Kama vile huwezi kubaliana na kila kitu, ukishakuwa mtu mzima, kuna vitu mzazi wako atakwambia, lakini utakuwa haukubaliani navyo.
Ndiyo. Kabisa.
Sawa? Mwambia ndio baba, ndio umesema ni hivi na hivi, lakini mimi nilikuwa nikionelea nikifanya hivi itakuwa ni vizuri zaidi, kwa njia ya heshima.
Ndiyo.
Heshima haimaanishi hautoi opinion yako, you do not express your opinion. La, ya kwamba una nini, unatoa opinion yako kama vile mwalimu na mwanafunzi, mwanafunzi atamwambia ni hivi, lakini kutakuwa na nini? Na heshima. Na heshima ndo mtindo wa binadamu. Wewe ukifikiria kwamba kumheshimu mume wako ni kukosa baadhi ya vitu au ni kujidogosha au ni kujidharau, wafikiria katika maisha yako umewaheshimu watu wangapi na maisha yamekuwa sawa.
Ndiyo.
Umewaheshimu wazazi wako, walimu wako umewaheshimu, mashehe zako pengine umewaheshimu, na watu wengi ambao unakutana nao unawaheshimu. Je, inamaanisha kwamba wewe umekuwa ni mjinga?
Hapana.
La, si ujinga. Unapata kuna watu pengine ako tayari akienda kazini anaambiwa na bosi wake, tengeza chai, pika chai, atafanya kila kitu bila kuzungumza. Sawa? Kazi zote atafanyishwa na amri zitakuwa zinatoka kwa bosi, na bosi ni mwanaume vile vile, na yeye atakuwa akitekeleza. Lakini akifika nyumbani anataka kuonyesha kwamba sisi tuko sawa.
Ni tofauti.
Akiambiwa na mume wake, tafadhali niletee chai, anasema si unajua jikoni, jikoni si ni pale, anaenda kujishukulia mwenyewe.
Ndiyo.
Lakini bosi wake hata siku moja hatumwambia kitu kama hiyo.
Kweli, kwa sababu anajua anatafutwa kazi. Huku anachukulia ni mchezo kama anaocheza.
Aha, unaona. Sasa hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba tumeonyesha kwamba kuheshimu ni vile tulivyoashiria ya kwamba relationship inafaa kuwa ni transactional, ya kwamba mimi kwa kuwa bosi ananipa mshahara na atanitoa kazini, huu ndo muhimu, ni mheshimu katika kila kitu.
Kweli.
Lakini uhusiano katika Uislamu sio transactional.
Kweli.
Sasa uhusiano wako inafaa ukuwe best, na ukiangalia kwamba mimi nachokifanya, je, ndio ambayo Mwenyezi Mungu anataka au la?
Ama ndio ambao Mwenyezi Mungu ameridhia ama la.
Sawa. Kwa hivyo kule kuheshimu, kama tulivyoangalia, kuheshimu si kwamba umejidogosha. Sote tunaheshimu. Leo rais akija hapa sote tutasimama. Kwa nini?
Kwa sababu ni heshima tunafaa kumpa.
Sababu heshima. Au utasema kwamba huyu ni mwanaume na we are equal, aingie na nini, sote tutasimama.
Ndiyo.
Sawa, hata rais wa mafeminist akija na rais akisimama atasimama na yeye mwenyewe.
Na
Kwa hivyo respect ambayo wanataka kutuambia watu ambao wanapinga swala hili la wanawake kuwaheshimu waume zao ni kwamba ukimheshimu mume wako huo umejikosea. La, hujajikosea. Na heshima si utumwa kama walivyosema Waswahili. Kila unavyozidi kumheshimu yule mume ndivyo maisha yenu yanavyozidi kufanya nini? Kudumu. Kwa hivyo kuna vitu ndio kama binadamu mume wako atakosea, sawa. Hii haimaanishi kwamba akishakosea na utapata amekosea pengine siku hiyo hiyo moja, na hiyo hiyo siku moja unataka umuonyeshe kivumbi, wasema huyu leo namsubiri aje nitamuonyesha.
Bana.
Sasa kwamba nini, unapata mtu anasimama nje na kumtukana mume wake mbele za watu.
Mtihani mkubwa.
Sasa hizi ni vitu zote ambazo hazifai kuwepo katika ndoa. Kwa hivyo mke anapoingia katika ndoa ajue pamoja na kwamba jukumu lake inabidi awe ni mtu mzuri au mja mwema au mwenye ihsani. Kitu cha pili ambacho kinafuatia na ni kitu cha muhimu zaidi ni yeye kuwa na nini, na heshima kwa mume wake. Na tumesema swala hili si kwamba tunazungumza kwa kuwa tunawaonea wanawake au tunataka kumdogosha mtu.
Ndiyo, ndiyo.
Na tutakuja kuangalia sifa za wanaume pia kule mbele inabidi wawe vipi. Na ukija kuangalia swala hili kama tulivyoashiria ni swala ambalo linadumisha nini?
Ndoa.
Ndoa. Ndo malengo yetu tuliyokuwa hapa. Kwa hivyo mtu yote unaweza kuwa tumesema umekosa misingi kule mbele, lakini ukajua kwamba ili ndoa yangu idumu inabidi nirekebishe baadhi ya vitu. Kuanzia leo nianze kumheshimu nani? Mume wangu. Na utaona kina mama zetu walivyokuwa wakiwaheshimu baba zetu, Ilikuwa ni nadra sana kuona watoto wamekosea heshima wazazi au mtoto amemkosea heshima nani?
Ndiyo. Kweli.
Mzee wake.
Mm.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya heshima alizokuwa akimpa yeye. Kwa sababu mtoto anajifunza vipi? Anajifunza kwa kuona.
Ndiyo kweli.
Anapoona ya kwamba kuna mtu anaheshimiwa, naye pia atafanyaje? Ataheshimu.
Atamheshimu naye.
Lakini kipindi ambacho pengine ukitoka na mke anaanza kuteta, watoto wanaona, pengine marafiki zako wanakuja wanasema yule mume dume suruali na vitu kama hivyo ambavyo vinasemekana.
No.
Watoto siku moja pia utakuja kushangaa, kwa sababu watoto wanaathirika. Watoto kama mimi mfano watu familia nyingi, kuna majina haya ambayo tulisema ni mazuri, umwambie mke wako I love you nini, na kuwe na majina mazuri kati ya mume na mke, na haya wanaitana honey, sweet, pumpkin.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Hizi ni vitu ambazo zinafaa ziwepo katika ndoa, tena vingi.
Mm.
Utapata watoto pia huwa wanaathirika.
Kweli.
Mara nyingi nishakwenda kwa rafiki zangu ama kwangu kwengine na nini, utapata mtoto anamuita baba yake pia honey ama mathalan, kwa sababu anaathirika kwa kuona jinsi gani mama yake anamtreat baba yake ama baba anamtreat mama, ndivyo anavyofanya yeye pia.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm.
Kwa hivyo unapokuwa na heshima, unapomheshimu yule mume wako, na watoto automatically nao watakuwa na nini?
Mm. Itajipa tu yenyewe.
Wataheshimu.
Ndiyo.
Na ni two way traffic. Mume pia anapomheshimu mkewe, ndipo watoto pia wataweza kumheshimu nani?
Yeah.
Kumheshimu mama yao.
Mashallah. Shukran sana Sheikh.
Naam.
Shukran kwa kuweza kutujalia kuelewa pia nini maana ya heshima haswa katika ndoa.
Naam.
Na tukirudi katika awamu ya pili tutaweza kuendelea zaidi inshallah. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sheikh Suleiman umefahamu mawili matatu kuhusiana na aliloliongelea haswa heshima, pia ikiwa ni mojawapo ya traits ambazo mwanamke anafaa kuwa nazo. Kumheshimu mume wako ni kitu ambacho unafaa kuwa nacho. Usijione kwamba ni upungufu, sio kwamba ukimheshimu mume wako utakuwa umepungua mahali, bali kuna hadhi pia wewe mwenyewe unajiongezea. Kunradhi mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tumeweza kuongelelea swala zima la heshima kwa mwanamume. Wewe kama mwanamke, wewe kama mama nyumbani, wewe kama dada ambao unaitaka kuolewa, basi ni vitu kadhaa ambavyo unafaa kuvifahamu haswa unapokuwa ndani ya ndoa, ama wewe ambaye ndoa yako bado ni changa na unataka ndoa yako izidi kudumu. Mojawapo ya vitu ambavyo Sheikh ameweza kuongelea na nadhani pia katika kipindi kilichopita aliweza kuongelelea kuhusiana na wema, uwe mwanamke ambaye wewe ni mwanamke mwema. Alafu la pili ambalo siku ya leo ameweza kugusia ni swala zima la heshima, wewe kumheshimu mume wake. Na tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo ameweza kutuandalia. Naam, kurudi kwako Sheikh.
Naam, ahsantum dada Haifa. Swala hili la heshima kama tulivyoangazia tumesema ni nukta muhimu sana, na kuna baadhi ya vitu ukiangalia uwe unakuwa ushafikisha kwamba umemheshimu.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwanza ni usimdharau, kama tulivyoashiria, usimdharau ndani wala nje, kwa sababu mwisho yale madharau huwa yanarudi kwako, hasa unapoyafanya nje, paruanja mbele za watu, na mwisho wewe pia utakuwa huheshimiwi, wala yeye kule nje atakosewa heshima, na wewe utakuwa ndio chanzo cha yeye kufanyaje, kukosewa heshima.
Kweli. Nje. Mm. Mm. Maana mwisho utapata hasara. Tuseme kukosa ile hii. Na pia utakuta pia wakati labda ndoa imeamua kuisha ama talaka ishaisha, mwisho wa siku ukitaka kuolewa tena inakuwa vigumu, kwa sababu kila mtu anajua tabia zako.
Mm. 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 No.
Mwisho wa siku hakuna mwanamume atakayetaka mwanamke ambaye hatompa heshima.
Mm-hmm. Mm-hmm. Naam.
Mwisho wa siku inakuja inakuwa majuto ni mjukuu, unajutia makosa yako.
Naam. Kwa hivyo na madhara ni makubwa. Kuna madhara kama hayo waliyadhu billah, na kuna mengine makubwa zaidi hata yameandikwa kwenye magazeti.
Mm. Mm.
Mara nyingi unapata kuna kesi, kuna mtu alimuua mkewe mathalan.
Kweli.
Wengi ambao wameulizwa kwa nini umefikia kiwango hiki, wanasema alinikosea heshima pengine mbele za watu, na mimi zile hasira, na shetani ana capitalize pale ambapo mtu ana hasira na nini, unapata mtu amekupiga, mtu amekudunga kisu, mtu amefanyaje, yani ni madhara juu ya madhara, na ni madhara ambayo yanaweza akafanyaje yakaepukika, na kuepuka kwake ni huko kumheshimu.
Mm. Mm. Kweli. Kweli. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Na kabla tuendelee Sheikh, umeongelea kuhusiana na swala zima la hasira.
Naam. Mm.
Ni vipi ambavyo mtu anaweza kuzuia hasira zake ili isifikie nyakati mpaka watu wanakoseana heshima? Yaani kulingana na aya za hadithi za Mtume najua pia zimetajwa kulingana na swala zima la kwamba utakuta watu ndiyo hasira ni nature ya binadamu, ni kitu ambacho hakuna binadamu ambaye hana hasira, lakini kila binadamu ana namna yake ambao anajua kuzuia hasira yake isifike katika kiwango ambao itakuwa labda ina maudhi kwa yule mtu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ni vipi ambavyo mtu anaweza kuzuia hasira zake?
Ukiangalia mara nyingi hasira katika ndoa huwa yanakuzwa kwa maneno ambayo yanazungumzwa. Maneno yanaweza kuwa ni mepesi lakini yana athari kubwa sana.
Mazito.
Na kuna mtu alikuja kuuliza mbona tofauti ya ndoa na zina ni maneno tu. Mtu anakuambia kwamba zawashtuka fulana muwakilati fulana bintu fulana, na unasema kabiltu, mambo yanakuwa ni halali, na huku bila ya maneno yanakuwa ni nini?
Haram.
Ni haramu. Yeye alikuwa akiona akasema sioni kama ina make sense. Walikuwa na debate na shekhe, wanasema ni simple words, words ziko na athari gani? Akamwambia words. Kwa hivyo words hazina athari. Na basi yule shekhe akamwambia haya, wewe ni mbwa. Akakasirika akasema, wewe shekhe, tuna debate mambo ya kawaida, mbona unaanza kunitusi wewe na nini? Ndio shekhe akamwambia sikukutusi, nilikuwa nataka kuonyesha kwamba maneno maneno yana athari, na athari yake ni mtu ajue atazungumza vipi, hasatan pale ambapo mtu amepandwa na hasira.
Yana athari. Kweli.
Ndo naambiwa katika ndoa watu wajitahidi, pale ambapo mume amepandwa na hasira, mke arudi chini, na pale ambapo mke ndo mwenye hasira, mume arudi chini.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini nyote mkipanda na shetani ndo wanakuambia alghadhabu min junudi shayatin ama shaitan.
Hakuna kitu.
Hasira ni miongoni mwa wanajeshi wazuri sana wa sheitani.
Ndiyo.
Hapo ndo sheitani anajua kupatiliza, atakufikisha sehemu ushindwe kurudi.
Naam.
Ndipo yule jamaa alipokuja kwa Mtume akamwambia mpe nasaha, Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike. Riwaya inasema faraddada mirara, akawa anamwambia Mtume tena ni nasihi, kala la taghdab, akawa anarudia tu akimwambia nini, usikasirike, usikasirike, usikasirike. Muislamu inabidi awe ni mtu mwenye kudhibiti nini hasira zake.
Hasira zake.
Lakini kabla ya kudhibiti hasira, kuna step ya kwanza ambayo tumesema ni nini? Ni maneno. Ni maneno yapi ambayo unazungumza kumwambia mkeo, au ni maneno yapi ambayo unazungumza kumwambia nani?
Ndiyo. Mume.
Mumeo.
Ndiyo.
Haya ni maneno inabidi muyapime, hasatan mkiwa mbele ya nani? Ya watoto.
Watoto. Maana wanaiga.
Na watu wengi huwa hawajui masala haya. Mtu anakuambia mimi siwezi kucontrol hasira yangu, nitalipuka, nitalipuka mbele ya watoto, sijali. La, tena haya ni masuala ambayo yanaathiri watoto hata kisaikolojia. Tutakuja kuona kama tutapata nafasi kufikia jinsi gani ya malezi ya watoto.
Naam. Ndiyo.
Kwa hivyo ni maneno yapi ambayo yanazungumzwa? Maneno ya heshima. Mfano, mtu ameingia, pengine kulikuwa na jagi umeliweka mlangoni, kwa bahati mbaya mume ameingia, ameligonga lile jagi limevunjika. Sasa wewe utazungumzaje hapo? Sawa, mume na mke, pengine amepatwa na hasira tayari, mwambie kwa nini mnaweka nini majagi yenu mlangoni?
Ndiyo.
Aha. So wewe unajibu vipi? Ndo itafanya nini? Italeta athari sasa, ima ni athari ambayo ni ya kulipuka au ni athari ambayo
Ama akwambie ama kwambie si uyatoe basi ama wewe uyaone. Alafu sasa tena tone ambao mtu anayotumia pia nadhani iko na athari zaidi.
Na sasa utapata mtu ambaye hana mahara ya kuishi na mume atamjibu hivyo kwamba huna macho. Na vitu kama sasa inakuwa ni hasira juu ya hasira inakwenda.
Kweli.
Lakini hiyo fikiria tu maneno, tulisema ni maneno. Mume wangu samahani, watoto walikuwa wakicheza wakaiweka jagi pale, inshallah nitakuwa makini tena.
Ndiyo. Basi.
Hii tu inamfanya mume arudi chini anyoe kabisa.
Ehe.
Unaona? Sasa situation ambayo ilikuwa ni tense na hasira, kwa nini mnaweka majagi yenu mlangoni?
Imesharudi chini.
Imeshakwisha. Lakini fikiria hiyo situation ya pili, wewe kwa nini, kwani huna macho wewe?
Ndio inamzidisha zaidi.
Ni vurumai na vurugu na hasira. Kwa hivyo heshima ni mtu kuangalia hasa na hapa kuongea, hata wanaume pia kuna athari jinsi gani unazungumza na mkeo.
Ndio maana wakaambiwa kwamba ulimi ni mdogo lakini una athari kubwa.
Naam,
Maneno unayoyatoa yanaweza ema yaweke kovu katika moyo ama yapoze ugonjwa ambao labda mtu alikuwa anaugua, kwa sababu ukiangalia maneno mazuri huwa kabisa yanaashiria vitu vizuri katika maisha, yani pia unampa mtu moyo, lakini maneno mabaya huwa siku zote yanamvunja mtu moyo.
athari yake. Naam, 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 Naam.
Naam.
Na kwa hivyo maneno ni muhimu sana mtu achague kwanza anatumia maneno yapi. Na kibinadamu saa zingine mtu huona nini, lakini ni vizuri mtu afanye nini? Ajifikirie.
Ndiyo,
Sasa Mtume anasema idha aradta an tafala amran, ukitaka kufanya jambo lolote lile, kuzungumza, vitendo, nini, fatadabbar akhirata, fikiria mwisho wake utakuwaje.
ndiyo.
Fa in kana khairan famdhi, ikiwa mwisho wake ni kheri fanya,
Ikiwa ni shari acha.
ikiwa ni shari acha. Lakini sasa sisi tumekuwa ni unapanga shari kabisa, unasema leo ni shari shari.
Ndiyo. Mm. Ama zake ama zangu.
Aha. Sasa hapo ndo penye nini, penye matatizo.
Naam. Naam.
Muislamu inabidi upange nini? Kheri. Kila ukikaa wewe panga kheri.
Mm. Ndiyo,
Tumesema makosa yapo ulimwenguni, makosa hayawezi kukosa, lakini unasuluhisha vipi makosa yale?
ndiyo, ndiyo.
Unazungumza vipi na mkeo? Unazungumza vipi na mumeo? Hapo ndo penye nini, ndo penye athari kubwa.
Naam.
Hii inatufanya tuingie katika sifa ya pili, na sifa hii kwa bahati mbaya ipo sana na inabidi watu wajiangalie, warekebishe.
Mm. Naam.
Ni swala la kuteta, swala la kuteta na kueleza matatizo. Matatizo yapo ulimwenguni, matatizo hayakosi,
Hayaishi.
lakini kila kitu kina muda wake wa kusemwa, kila kitu kina sehemu yake ya kuelezewa. Si ndo mwanzo mtu amechoka, ametoka kazini, akifungua tu mlango unaanza kusema watoto wako kwanza wamenisumbua, fujo, sio ni raha.
Vurugu.
Ni juzi nimekwenda harusi fulani bana, umemwona mke wa Rashid? Huyo ndo amevaa bana. Sisi wengine tunakwenda tu na matambara, yule ndo mume. Nimeingia kwa fulani pale, umeona ile TV yake?
Naam. Mm.
Ndo utembea na mtu akwambie ndo TV bana.
Mm.
Sisi wengine
Watu na magari yao, alafu kuna wewe bado uko na baiskeli. Kutojua kila mtu ana hali ya mfuko wake.
na hapa katika kuteta
Mm.
masuala haya yanachosha,
Sana.
yanachosha kabisa. Wewe fikiria hata si wewe kwa mumeo, wewe uwe na mtu ambaye mtoto wako wewe unampikia chakula, lakini kila ukimpa chakula anakuambia ah, mama yako akina fulani ndo anapika. Ni hapa utajihisi vipi?
Ah, vibaya.
Unaweza kosa hata kumpikia, si ndio?
Eh, kweli utasikia kuudhika.
Sasa
Hapo ndo unapoomba mtoto wa kwamba basi jingie jikoni ujipikie.
na matatizo pamoja na kwamba yapo, matatizo yapo, hayakosekani ulimwenguni, na si kwamba eti katika ndoa usiseme matatizo yako, lakini matatizo inabidi uyachagulie sehemu nzuri ya kueleza matatizo yale.
Wanavyofanya. Mm. Mm. Na kuyasuluhisha.
Kuna swahaba alikuja kwa Mtume akamwambia, mimi na mke wangu kila nikiingia ananipokea kwanza kwa tabasamu, naambia pole kwa uchovu, anamkaribisha mpaka ndani, anamwandalia vyakula, na akiniona siku ambayo nimekaa nafikiria na mawazo, ananiambia mume wangu, mawazo hayo kama ni ya duniani na mambo ya riziki, basi tambua kwamba Mwenyezi Mungu ndio nani, ndio mruzuku.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndo anayetoa. Ndiyo.
Sawa. Na kama ni kufikiria juu ya akhira, basi unafanya jambo zuri, endelea kufikiria, kwani huko ndo tunakoelekea.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Mtume akamwambia, hakika wewe umepata miongoni mwa waja wa Allah, miongoni mwa mawakili wa Allah. Na anasema inatosheleza kwa mwanamke kuwa hivi tu kuhesabiwa kwamba ameshiriki katika jihadi. Mwanaume ili ushiriki katika jihadi inabidi uende jihadi kweli, ujiandae kama ni bunduki, kama ni nini. Lakini mwanamke kwa jinsi gani anapoishi, husnu tabaul, kuishi kwa uzuri na mumewe, anahesabiwa thawabu na yule mujahid aliyekwenda kupigana jihadi.
Mm. Mm.
Maana inatosheleza kwa mwanamke kuwa anafanya ibada zake zile za wajibu na kumheshimu mumewe peke yake kuingia peponi, hahitaji hata vitu vingine.
Mm.
Hii inaonyesha dini ya Uislamu ni jinsi gani dini inaendana na maisha ya binadamu. Kwa hivyo mtu akiwa na matatizo yake inabidi aangalie time ambayo atafanyaje, ataeleza. Kuna kisa kizuri nilishawahi kukisikia cha mojawapo wa maswahaba, lakini jina lake limenitoka.
Kweli.
Anasema siku moja amefika nyumbani, amekaribishwa kama kawaida, amepewa vyakula na nini, amechoka, amekwenda amepumzika, amelala, amestarehe, lakini Akaona mbona sijamuona kijana changu. Kama kawaida mzee akiingia, kijana huwa anaingia na furahi, wanacheza.
Mm. Ndiyo.
Akamuuliza mamake, fulani fulani yuko wapi?
Mm.
Hapo ndo mwanzo akamwambia fulani ameitwa na Mola wake. Yaani kijana chako amefanyaje?
Mm.
Amefariki.
Mm.
Unaona, hii ni subra ya hali gani, na huyu mwanamke anapata thawabu kiasi gani kwa kuwa na hali hii.
Mm. Naam.
Ha, sisi matatizo madogo tu hatuwezi kufikia hali hii, ndio matatizo madogo tu.
Kelele ushapiga ishafika top notch yake.
Utakuwa ni chumvi tu hamna. Mtu anaingia anamwambia sasa chumvi hamna, tutapika vipi? Na subiri.
Naam. Mm.
Ama mtu amekwenda kama wanaume kawaida yetu tunasahau. Umeambiwa mume wangu leo ukija njoo na kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani.
Ndiyo.
Ameleta kila kitu, amesahau kitu kimoja tu.
Ndiyo.
Mbia ni mna madharau sana. Ni kitu cha kusahaulika kweli?
Mm.
La, maisha hayapeleki hivyo.
Kweli.
Kwa hivyo complaints, pamoja na kwamba matatizo yapo, inabidi mtu awe na utashi na kuchagua muda mwafaka wa kueleza nini yale matatizo yake.
Mm.
Ndipo mtu atakapofanya nini, atakaposikilizwa na atatafutiwa nini utatuzi. La sivyo, kwa nini mtu anakimbia nyumbani kwake?
Mm.
Wengi katika wanaume wako tayari aende katika mabanda ya mipira akaone Premier League, aone mpira inachezeka, akija nyumbani apate utulivu.
Mm.
Kuna baadhi ya watu hata walikuwa wakiulizwa ni kwa nini huli kwako, nasema kwangu hata nikila sipati hata ile ladha ya nini ya chakula kilichoandaliwa.
Mm. Maana watu unapokula tayari bado hapo hapo kwenye nini, hauli na amani, masimango hapo hapo, watu kuteta ni hapo hapo.
Hapo hapo unasimangwa kwenye chakula. Aha. Naam.
Mm.
Unakula unakula, pengine yeye amechangia chumvi tu siku hiyo, hakuwa na pesa za chumvi. Lakini kwa kuwa hukununua chumvi hiyo chakula utapata, yani utapata ladha yake, utaambiwa sasa hivi ufurahia, lakini hamna chumvi yote ulioacha hapa na vitu yani tuangalie hizi petty issues zinafaa zikuwa nini ignored, ili watu waweze kufanya nini kuishi.
Mm. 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 Ndiyo. Mm. Maana kuna kupata na kukosa.
Kuna vitu vingine, naam, kuna vitu vingine unaweza ukaignore tu na maisha yakaendelea, si lazima kila kitu kisemwa.
Kweli. Mm. Kweli. Ndiyo.
Sawa, ustadhi wetu Sheikh Abdullahi Nasir ala mrehemu alikuwa akituambia ukweli hausemwi wote.
Mm.
Naam, ni kweli kuna matatizo, ukweli hausemwi popote.
Ndiyo.
Naam, ni kweli kuna matatizo, lakini si kila pahali utaanza kusema kwamba si tuna matatizo, si tuna matatizo kitu fulani.
Ndiyo. Kweli.
Naam, na ukweli hausemwi na yoyote. Kuna vitu vingine pia wewe unaweza kuwa umeviota na nini, lakini hata ikawa ni rahisi kurekebisha, unaona, kwa kupitia mtu mwingine.
Mm. Mm. Ndiyo.
Si lazima wewe mwenyewe ufanye nini, si lazima wewe mwenyewe useme. Na zote hizi ni umahiri ambazo tutakuja kuziashiria ni jinsi gani unaweza ukatatua baadhi ya matatizo bila kuwa wewe mwenyewe kubashir katika matatizo haya wewe mwenyewe kuyasema moja kwa moja.
Kweli. Mm.
Tuna mbinu nyingi sana ya kutatua nini matatizo ambayo inabidi wanandoa wawe ni wenye kujifunza. Ujanja pia inabidi uwepo ili ndoa fanye isaidie.
Naam. Naam.
Naam.
Shukran sana Sheikh kwa kuweza kutuelezea sifa hizo ambazo mwanamke anafaa kuwa nazo na ili ndoa ifanikishe ama ndoa iwe salama ama ndoa izidi kunawiri ni vitu ambavyo mwanamke anapaswa kuvifahamu. Shukran sana.
Afwan.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh Suleiman umefahamu mengi na mengi zaidi. La kwanza, heshima ni muhimu. La pili, kutokuwa na dharau, na pia la tatu, kuwa kuepukana na swala zima la kuteta teta. Tusio wanawake ambao tunapenda kuteta bila ya kufahamu sababu, ama tusio wanawake ambao tunaanzisha jambo na pia ndimi zetu tunazitumia vipi. Tuwe ni watu ambao tunaangalia hilo. Mpenzi mtazamaji, wewe kama mwanamke ama mwari, natumaini vitu ambavyo utaweza kuvitilia maanani na kufahamu. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.